Uongo kwa nia tu ya kumuonea au kumkandamiza yoyote yule. Najua huko kwenye habari, najua kwenye siasa, najua kwenye mpira, mimi nina interest zangu, lakini nawaambia interest za Haji hazina mahusiano na Manara TV. Mimi ni mwana CCM kindakindaki, hakuna doubt kuhusu hilo. Mimi ni mwana Yanga kindakindaki, hakuna doubt kuhusu hilo. Na nina marafiki binafsi kwenye tasnia ya burudani na wote mnajua, lakini sitaki mtu apendelewe, na ndio maana Manara TV inafanya coverage ya ACT, ya Chadema. Heche rafiki yangu wa siku nyingi, so naambia bana, kuna story mbona hamjaicover? Naambia vijana icover. As long as hatukani mtu, hadhalilishwi utu wa mtu, pamoja na usisimu wangu, pamoja na uyanga wangu, Simba inapata coverage sana sasa hivi. Mpaka kuna wakati nawatania vijana, bana, nasahau mimi mwananchi, lakini ndio taaluma. Taaluma. Sibagui huyu Alikiba, huyu Harmonize, huyu Nandy, huyu Diamond, huyu si nani. Ana story ambayo inafaa kwenda kwenye account zetu, kwenye peji zetu iende. Huwa nawasisitiza sana, na waliofanya kazi na mimi wanajua. When it comes kwenye professionalism, siendi na upepo, siendi na upepo kabisa. Kuna wakati lazima nikiri, inanichoma kiona story hivi, lakini sasa wewe kama mmiliki huwezi tena kuingilia. Siku moja iliandikwa story moja, rafiki yangu mmoja hivi, sio nzuri, lakini sasa nitafanyaje? Tajuzi niwachekeshe. Ndugu yangu mmoja nimtaje tu, rafiki yangu Baba Levo, kapigia, bwana, watu wako wanaandika story ya Zitto na nini, kanilaumu sana. Baba Levo, mimi kwanza sifuatilii, sio kazi yangu kwamba Manara TV imeposti nini, hilo la kwanza. Lakini la pili, wewe rafiki yangu, hasa tukianza kukava, kama hata mimi kuna wakati Wasafi wananiandika vibaya sana, lakini sijawahi kumpigia Diamond bwana, hata siku moja siwezi kumpigia Diamond, kwa sababu wanaofanya vile ni waandishi. Siwezi, lakini kama chombo cha habari, kama tunamkosoa kiongozi, anatoa story ya kumkosoa kiongozi inakuwa covered, lazima uvumilie. Nikamwambia lazima uvumilie, wewe ndugu yangu, tutavunja udugu wetu, lakini sitaacha kwa mwanasiasa mwingine kwa sababu tunapingana. Kaambia wewe ndugu yangu sana, kaambia ndugu yangu sana, na unajua ndugu yangu, na unajua ndugu yangu, na unajua nakutakia heri, kwanza mwana CCM mwenzangu, lakini hatujajuana kwa sababu ya CCM au sisi marafiki, natembeleana, unanipigia, tunaalikana kwenye my event. Lakini nikianza kusema Diamond rafiki yangu kapigwa dongo nsiandikwe, itakuwa sio chombo cha habari. Nikianza kusema mimi Yanga imefungwa isiandikwe, isikosolewe, hapana, hapana. Kwa hiyo tumeanza hivyo na tunakwenda vizuri, na huo ni msimamo wangu. Kwa kubwa ni kwamba tarehe 12 tutafanya uzinduzi, tutawaalika, tutawashirikisha wanahabari wote wa vyombo vyote bila kubagua. Lakini la pili kubwa niloitia ni kuwashukuru wapiga kura wa Kariakoo. Tarehe 29 Oktoba, tarehe 30 nikaitwa kwa mtendaji Kariakoo kunikabidhi hati ya kuchaguliwa. Nadhani sisi kwanza kwanza labda kwa sababu ya kukaa mjini pata hati. Chaguzi wote ni mgumu, na kwetu sisi unakuwa mgumu zaidi kwa sababu mnaanza songo mbingo mule ndani. Mule ndani mpasikie hivi hivi. Ni ngumu. Lakini alhamdulillah Mungu ozi chukua fomu sorry, jina likarudi, kapambana nikashinda kura za maoni, nikashinda na kwenye uchaguzi mkuu. Na nimeshinda vizuri almost 98%. Mambo yote ya Disemba, mimi Disemba huwa najiachia, lakini nimewambia hata familia yangu sinyanyui mguu kwenda kokote. Sana sana kama nitajaliwa nitakwenda Umra siku mbili basi, lakini sina likizo kwa sababu kuna shida za watu. Mimi nimeomba nafasi kutatua shida za watu, sikuomba nafasi kufanya show. Ningeendelea kabisa kwenye mpira. Hii juzi juzi hapa nilikuwa tayari nishachukua chakula kwenye club moja kubwa sasa hivi. Kubwa. Sio Simba. Hake msibadilishe maneno. Lakini kukawa na push. Watu wa Kariakoo, chukua, chukua, gombea, tusaidie. Wenzako wanapokuambia nenda. Na mimi naona zile kero naziishi ujue. Unapita yani chemba pufu. Simu yangu wallahi toka nimechaguliwa haipiti siku natumiwa video clip. Angalia chemba iko mtaa, juzi nimetumiwa na familia ya Katungunya. Juzi mtaa sikukuu pale, chemba la maji machafu pale limemwagika. Chemba haiwezekani. Lazima tuje na suluhisho. Serikali imekuja na suluhisho la kudumu, lakini kwa kipindi hiki tunaacha maji yanatuama. Lazima tumsaidie rais. Rais hawezi kuja kule kusimamia chemba za maji, hawezi. Ana majukumu makubwa ya kinchi. Sisi tuliopata hizi nafasi ndio wajibu wetu kwenda kumsaidia rais kutatua shida za watu. Jana kaizungumza vizuri, kazi ya kiongozi ni kwenda kutatua shida za watu, sababu ya shida za watu. Kiongozi wa kukaa ofisini hayupo. Tutafanya ziara, nitawalika. Chapishwa tu. Kwanza tutatembelea chemba zote na watu wa DAWASA waje na majawabu, hizi chemba tunafanyaje? Yaani hiyo nikichapishwa leo, kesho naanza ziara. Siwezi kukaa katika mji ambao mimi diwani alafu kuna chemba za maji machafu, kuna nuka, kuna matakataka usiku, anakaa wakati mwingine mpaka saa 6 saa 7 usiku hajazolewa. Najua kazi kubwa inayofanywa na viongozi wa manispaa, lakini lazima mkurugenzi na timu yake lazima tukawasaidie. Udiwani wa kuvaa majoho na masuti sasa hivi lazima tuache, lazima tukatatue shida za watu. Yaani mimi mtanisamee na ninyi mnanijua, mmekaa na mimi kwenye football kwa miaka mingi. Mimi kwenye kazi sina compromise. Nafaa vizuri sana Simba, nafaa vizuri sana Yanga kipindi changu. Sasa mimi unaponikabidhi kazi yako, tegemea majawabu. Ukiniambia bwana tunataka watu hamasisha, tunataka hiki, tuuze jezi, tufanye hiki, nitaifanya kama yangu binafsi. Ndivyo nitakavyoifanya Kariakoo. Nitamchukua kama mtoto wangu binafsi namlea. Na mimi niache alama. Miaka 5 sio mingi. Ufanye kazi ya watu, watu wakukumbuke, ushirikiane nao, ujishushe. Unajua watu wengi wakipata hivi vyeo hivi Wanajiona kama miungu watu hivi. Unabadilika mabega juu, wewe ndo wewe. Hivyo vya kupita. Hivyo unapata ubunge, unapata udiwani dakika moja. La mwisho nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, hususan kwa kutenga wizara maalum ya vijana. Wengine mnalichukulia kawaida hivi, yani mnaliona ni jambo la kawaida kawaida, lakini ile ni dhamira ya dhati aliyonayo ya kusaidia maendeleo ya vijana nchini. Hebu nikwambieni kitu. Toka uhuru nchi haijawahi kutokea marais wote waliopita kutenga wizara maalum na sio iliyojichanganya. Zamani huko tulikuwa nazo wizara ya kazi, ajira, maendeleo ya vijana, wizara maalum tena akaiweka ofisini kwake. Unajua maana waziri akisema waziri wa nchi ofisi ya rais anashughulikia vijana, pale waziri ni rais mwenyewe. Wengi hamjui. Unaposikia waziri, rais katangaza baraza la mawaziri, akataja wizara ya vijana inayoshughulikia vijana chini ya ofisi ya rais, waziri anakuwa yeye mwenyewe. Ukisikia waziri mkuu, wizara ya TAMISEMI iko chini yake, waziri pale ni yeye, kaichukua wizara ya vijana kaileta ofisini kwake. Sie tuliopata zamani huko, wakati nikiwa mwenezi, unapita pita kidogo, unaalikwa, njoo bwana, njoo muone, una lobby kidogo. Zile wizara zinakuwa Ikulu, ndugu zangu. Ndio Mzee Ngombale alikuwa akiniita sana wakati alipokuwa waziri wa nchi ofisi ya rais anashughulikia siasa. Kwa nilikuwa nakwenda sana pale. Ofisi yake iko ndani ya jengo la Ikulu Magogoni, sababu ni waziri wa nchi ofisi ya rais anashughulikia. Mnachukulia tu kama kachukulia vijana kawaweka. Hapana, hapana, ana dhamira. Na bunge hili lina wabunge wengi vijana, tukamsaidie rais, tuseme. Unajua challenge tulionayo wana sisi, lazima niseme ukweli kabisa, badala ya kuibua tunasubiri tujibu. Yaani utakuta ACT wanaibua, Chadema wanaibua, Chaumma wanatengeneza ajenda. Sisi hatutengenezi ajenda tena, ajenda za kumsaidia rais tunasubiri waseme, tuhangaike kujibu. Vijana tuliopo kwenye sekta ake, na mimi sasa naondoka katika ujana, bali mbali naondoka. Unaweza ukaniona kijana kwa maana ya suti, jinsi, lakini miaka 50 mimi. Mimi si katika watu ambao wanaogopa kutaja umri wao, nataka kuonekana kila siku watoto. Mimi nina 50 net ya kikweli kweli, 75 to 2025, tena ya Januari. Mimi na Mheshimiwa Waziri Mkuu tunapishana siku 10, yeye tarehe 7 Januari, mimi tarehe 18 Januari, mwaka mmoja. Lakini mwenzangu ndio yuko pale, mimi napambana huko, Mungu anapopanga yake. Lakini tumezaliwa mwezi, nyota yetu hii, mwaka wetu huu. Hasa hawa watu wengi wanaogopa kutaja umri, anataka kuonekana miaka 27. Wengi mimi nawajua. Wengine nilisoma nao, mimi niko la 7 au la 5. Ukiuliza umri anasema miaka 27. Sio kweli. Wengi hasa mastaa, wengi wao wanaongopa ongopa. Lakini katika kutafuta riski anaona akitaja umri wake sahihi, riski zitapungua. Tunawaacha. Lakini tutakusema viongozi vijana, tumsaidie rais. Tusisubiri kujibu, tutengeneze ajenda. Kwa mfano, watu wangapi Wanajua umuhimu wa hiki alichokifanya rais kuanzisha. Unaona tunapongeza, lakini hawasemi kwa nini. Vijana wana changamoto nyingi. Vijana wanatofautiana mahitaji ya rika. Kijana wa miaka 40 leo anatofautiana mahitaji yake na kijana wa miaka 22. Huyu wa miaka 22 bado anapambana na shule, hajajikwamua bado kutoka kwenye mambo ya kielimu. Kuna kijana wa miaka 28 naye ni kijana, kishaanza kazi au anatafuta kazi, ana changamoto tofauti na kijana wa miaka 22, tofauti na kijana wa miaka 40. Hawa rais kawaweka wote katika kundi moja, akaunda wizara, akamchukua kijana hodari, akampa jukumu kwenye ofisi yake. Lipebeni hili. Na ni waandishi wengi ni vijana. Katika eneo mtakalofaidika nalo mojawapo ni hili, kuundwa wizara maalum ya vijana. Itumieni hiyo fursa, pelekeni mawazo yenu chanya. Unajua shida ya vijana wengi, sio wote, wanadhani ujana ni rika peke yake. Ujana ni rika lakini na fikra. Guys, unaweza ukawa na miaka 26, 27, fikra zako, maono yako ni kama mzee wa miaka 60. Ujana wa kisasa ni rika na fikra na maono, sio ujana tu wa kuvaa jinsi katakei. Ujana hapana. Fikra zako ni za kijana, una maono juu yako, juu ya jamii yako, juu ya taifa lako. Guys, asanteni sana. Kesho kutwa nimeambiwa kuna mechi na naamini tutashinda, na naomba wananchi wote hasa waliopo Zanzibar, Dar es Salaam na miji ya jirani, twende Amani Stadium. Mechi ngumu, sio mechi rahisi. Nakutana na miamba, miongoni mwa miamba. Lazima wachezaji wajitolee, wajitume kwa 100% na insha Allah tutapata matokeo. Lakini kwa kuwa tuna wawakilishi wenzetu wanaocheza Champions League, Simba Sports, Azam, kuna Singida, basi tuwatakie kila la kheri. Tumie nafasi hii kuwatakia kila la kheri katika michezo yao, kwa sababu mwisho wa siku nchi kwanza. Na mimi mwisho wa siku sasa hivi ni diwani wa Kariakoo. Kariakoo ina washabiki wa Simba, ina washabiki wa Yanga. Azam ukienda chimbuko lake ni Kariakoo, ofisi yake ya kwanza iko Kariakoo. Singida United ni timu ya waziri mkuu wetu. Kwa hiyo lazima tuzisupport zote na nitasupport, lakini nitabaki kuwa mwanachama wa Yanga. Asanteni sana, taruhusu maswali.
Kuna maswali?
Naam.
Mheshimiwa,
Sorry, sorry, sorry. Anauliza.
mimi naitwa Cray Venance Balama, ni mtangazaji na mkurugenzi wa media huru na media chipukizi ya Mega Media TZ.
Media?
Mega Media Tanzania, Orange Icon.
Mega Media.
Swali langu, maswali mawili kwanza. Swali la kwanza, kuna watu kipindi cha kampeni, I'm sorry for this, lakini kama nitakuwa nakukwaza. Walisema kwamba, walidai kwamba hali yako pengine ya kiafya,
Sikusikii vizuri.
hali yako ya kiafya kwamba inaweza isiwe sawa, so unaweza uka prove wrong pengine. Lakini pia swali la pili ni kwamba umeanza kwenye hiyo nafasi ya udiwani. Je, tutegemee uchaguzi unaofuata utapanda ngazi au ndo utaishia hapo hapo kwenye nafasi ya udiwani? Pengine ugombee udiwani, amini ugombee ubunge tena mbeleni.
Sawa. Nijibu hili la kwanza. Unajua ndo adha ya umaarufu. Mimi nilipata bahati katika maisha yangu, nimetengeneza umaarufu.
Kwa kazi zangu. Ingawa wazee wangu nao walitengeneza umaarufu kwa wakati ule nilikuwa natambulishwa kama mtoto wa fulani, lakini nikasema hapana, lazima nijitambulishe myself kwa kazi zangu. Kwa hiyo katika umaarufu mengi yatasemwa, ya kweli ya uongo, na kila jambo ukitaka kujibu takuwa kwanza. Kuumwa kwetu sisi wanadamu, dini zote ni ibada, lakini afya yangu haijawahi kutetereka. Labda siku hizi sionekani sana kwenye social media, na ninajua kwa nini. Kwa hiyo mtu anaamua kuzusha. Hata juzi juzi hapa yalipotokea haya matatizo ya maandamano, wakasema nimekufa na maiti yangu imeokotwa Coco Beach. Bahati mbaya social media ilikuwa imezuiwa. Imagine familia yangu, watoto wangu wanasoma nje, wazazi, baba zangu wadogo, watoto zangu, dada zangu, kaka mdogo wangu wako Europe, wengine wako Marekani, alafu hapa hawaoni chochote. Shock iliyokuwepo kwenye familia. Watoto wangu wanapiga simu analia tu, hakuna mawasiliano. Inabidi sasa wanaenda kwenye, wanaweka vocha, baadaye wanapiga kwenye simu za kawaida, na network yenyewe ilikuwa inasumbua kweli kweli. Unamhakikishia amini, mimi Haji mzima, sijafa, siumwi, niko nyumbani kwangu nimetulia na naangalia TV, nawekea sauti labda mdogo wake amsikie, hakuna connection. Sasa utazuia hizi, mtu anaandika chochote kile. Bahati mbaya sana, ndio maana nasema vijana ni sio rika peke yake, ni maono na fikra. Yaani mtu anaamka asubuhi kazi yake kuingia kwenye social media kutukana watu. Asubuhi akiamka anatukana watu, anazusha hadi hivi fulani hivi fulani hivi asubuhi. Hawa ndio vijana ambao tunasema nguvu kazi ya leo. Anaweka bando lake la buku kwa ajili ya kutukana watu na kutengeneza scenario za uongo. Ni mwaka huu imesema maneno mengi, nimeambiwa vitu vingi, naona nacheka, shavuka miti na level ya kujibizana na watu kwenye mitandao. Hata uandike kitu gani, as long as kiniharibii chochote, andika. Si mimi hapa sasa na prove nini ndugu yangu? Haji ndo huyu kafanya press. Nilikuwa nasubiria muda mwafaka niwaite ndugu zangu wana habari. Swala kwamba baada ya udiwani, mi kwangu sasa hivi interest yangu ni udiwani. Nakerwa na Kariakoo. Mnajua labda hamjui uzito wa kuwa diwani. Itakapofika muda mwafaka, kama nitakuwa na interest wakati huo, lakini interest yangu mimi ni kuondoa shida za watu wa Kariakoo. Wana changamoto nyingi. Brother, hebu nakuombeni, hebu katembeleeni muione Kariakoo ilivyo na uchafu uliokithiri pale. Lazima atokee mtu akasacrifice maisha yake kwa ajili ya usafi wa Kariakoo. Mtu huyo si mwingine ni mimi, nitakwenda kwa ajili ya Kariakoo. Sina, yani siwezi, I can't do that. Siwezi kuishi kwamba naishi pale maji michafu. No, no, no. Ni bora niache tu. Yaani mimi nakuwa diwani pale nimekaa mitaro natoka maji michafu. Haiwezi. Nimehama Masaki. Sisi tuna nyumba pale Kariakoo. Lakini nimesema hapana. Lazima niaishi maisha yao. Naishi Kariakoo. Lazima nikitoka nione ile mtaro wa maji machafu. Nampigia simu mtendaji, nampigia simu DAWASA, nayaona. Lazima niaishi maisha yao. Na nyumba Panga, na nyumba Masaki, lakini sio hapana. Lazima niishi maisha ya watu wangu.
Kuna maulidi naenda, kuna msiba nashiriki, kuna mtaro wa maji machafu, umeme umekatika bila nipige simu TANESCO mwenyewe. Sitaki hadithi. Wakati fulani nilikuwa nadhani nilikuwa niko Yanga kama sikosei. T-shirts zinauzwa bei ya jumla wakati ule 35,000. Wauzaji wa rejareja ambao tumewauzia, nadhani tulikuwa tunauzia 28,000 huko Sinza, Makinondoni. Jezi wanakuza. Nikachukua gari usiku mimi mwenyewe physical na polisi Sinza, kamata kamata. Ndio uongozi shekhe, kwa sababu anaihujumu club, anahujumu mapato ya club, lakini anaumiza wananchi. Alafu tulikuwa tunakwenda wakati ule, ujue zamani ilikuwa jezi zinatoka siku moja siku mbili, wiki ya mwananchi au Simba Day. Kwa hiyo kuna watu wengi mitandaoni wakawa wanalalamika hawana uwezo, wametangaziwa bei ya jezi 35,000, lakini maduka yote yote ya mjini 90% wanauza jezi 45,000 mpaka 50,000. Na kwa sababu mtu ana shida ya jezi avae siku ya mwananchi, wenye uwezo wametoa, lakini ibidi nifate mwenyewe kwenda site. Hivi ndivyo ninavyotaka. Kwa hiyo swala la kwamba nitagombea baadaye ubunge au cheo chochote kile, sasa hivi interest yangu ni udiwani wa Kariakoo. Naam.
Mimi naitwa Amiri na sio pia. Maswali yangu kwanza ni mawili. Swali la kwanza ni ulivyozungumzia swala la usafi na kuinyoosha Kariakoo. Mnawezaje kufanya hilo swala bila kuathiri maisha ya wale machinga ambao ndo vijana wengi sana, ambao kwa sababu unajua Kariakoo barabara zile nyingi zimefungwa na watu wanaofanya biashara barabarani. Swali la pili, mara mwisho tulipokutana kabla ya uchaguzi uliuliza swali moja kwenye masuala la umea, lakini ukasema sasa hivi tuna focus na udiwani na nini. Hadi saa hizi msimamo wako ukoje kwenye swala la ushapata tiketi, yani ile ushakuwa diwani, tiketi ya kugombea umea unayo sasa tayari. Vipi, kuna mafikirio yoyote ulionayo? Yes, haya.
Swala la kwamba nitaathiri vipi harakati za kusafisha na hawa watu, hapana, lazima tukae chini tuzungumze. Unajua mimi naamini sana katika mazungumzo, lakini hata wao wanatamani kuona mji msafi. Yoyote yule, iwe mkazi, iwe mfanyabiashara ndogo ndogo, iwe mfanyabiashara mkubwa, anatamani kuona usafi ili mazingira ya biashara yake yawe sahihi, lakini na mazingira ya mkazi yawe sahihi. Kwa hiyo tutakaa chini, tutazungumza na tutakuja na majawabu. Mimi siamini katika matumizi ya nguvu, wala sitakubali mtu yote athirike kwa nguvu ya aina yoyote, zaidi ya kwamba tukakae chini tusafishe Kariakoo. Sawa. Swala la umea, nimeona taarifa ya chama kwamba fomu zinaanza kutoka kesho na kesho kutwa. Jambo la umea sio jambo la kukaa peke yako, lazima ukae na familia, marafiki zako, ndugu zako, shauriane. Hapo lazima uangalie interest ni nini, kwa sababu hili jambo ni ndani ya siku mbili hizi tutapata majawabu. Lakini kwa sasa it's too early, acha 48 hours ipite. Nikiamua basi mtasikia kama nitaamua kugombea, lakini sasa hivi narudia, interest yangu namba 1 ni udiwani wa Kariakoo, namba 2 ni udiwani wa Kariakoo, namba 3 ni udiwani wa Kariakoo. Interest yoyote nyingine itakuja baada ya hizi interest tatu. Unajua rafiki yangu mmoja jana alikuwa ananitania, bada wa fulani kakosa bwana, hakupata hata naibu waziri. Ala, nikamwambia akili yako bovu kabisa. Wewe mtu kagombea ubunge ili awatumikie wananchi wa jimbo lake, hayo mengine ni ziada.
Siamini kwamba aligombea ili awe minister au deputy minister. Aligombea akawatumikie wananchi wa jimbo lake. Rais ikimpendeza anamteua, ikiwa vinginevyo hatamteua. Na sisi kwenye udiwani hivyo hivyo, madiwani wote wale tuko madiwani Dar es Salaam over 50 ukichanganya na wabunge kwa manispaa ya Ilala, wote wale hata wa viti maalum interest yao ni kutumikia watu, hawakuwa na interest. Sidhani kama kuna mtu kagombea maalum ili nije kuwa meya, atakuwa amekosea. Niligombea kwa sababu ya ukariakoo wangu. Kama itatokea mbele ya safari, basi mtaona. Ni mambo ambayo yanahitaji utaratibu, na chama chetu kina utaratibu. Yaani sio kwamba unakuja hapa mie tagombea hapana. Chama hiki kina utaratibu, kuchukua fomu, kurejesha, ujadiliwe. Akitokea basi itakuwa Mungu ameandika, haikutokea basi pia Mungu ameandika. Sababu bado niko pale pale, interest ni udiwani. Naam.
Asante, mimi naitwa Mbongo Dennis, natoka. Swali langu la kwanza mheshimiwa, kwanza tungependa kufahamu kwenye uzinduzi mgeni rasmi atakuwa nani, kimaanisha kwenye uzinduzi wa studio hapa. Swali la pili, ulihabarisha au ulitutanabarisha hapo awali kwamba ulishinda kwa asilimia 98 katika uchaguzi. Pengine tungependa kufahamu au ningependa kufahamu hizo asilimia 98 pengine zilikuwa kura ngapi, na mpinzani wako ambaye alikufata alipata kura asilimia ngapi na zilikuwa ngapi? Na swali la mwisho, umezungumza vizuri kwamba Kariakoo ni kitovu cha uchumi. Sasa kwenye uchumi lazima kuwe na utulivu. Kumekuwa na sekeseke la maandamano ambayo yalitokea tarehe 29 na kuendelea, na bado kuna sekeseke lingine ambalo tunaliona mitandaoni kwamba pengine kuna uwezekano wa kuwa na maandamano tarehe 9. Wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika kata. Kata yako hali ya usalama ipoje? Na pengine unatuambia nini au unawaambia nini wananchi pamoja na wafanyabiashara wa Kariakoo kuelekea hiyo tarehe 9 pamoja?
Kwanza hapo nirekebishe kidogo.
Ndio.
Diwani hawi mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, anakuwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata.
Ndio. Sawa.
Swala la maandamano na nini limezungumzwa na lina level zake. Mimi kama Mtanzania, kama mtu, sio tu Mtanzania, mtu, kwangu amani inatangulia kila kitu. Wengi wanazungumzia habari ya haki, ni sawa, bezi wanazungumza haki, lakini tujue haki yoyote haiwezi kuwa haki kama hakuna amani. Hizi nimesoma mtu mmoja, mimi nasoma soma sana mitandao, ingawa siishiriki hivi sasa, na ningetamani nisishiriki, nisome tu, sababu wakati mwingine unakuwa uko huru. Unajua sasa hivi mimi nina uhuru, hata matusi akija nakuja huko kwa mbali, hakuna comment chafu. Wakati unasema kumbe nilikuwa napunguka. Kukaa bila Instagram ina raha. Unajua nakwambia ni ukweli, nina uhuru sasa hizi. Zamani nilikuwa nikishika simu, kitu cha kwanza nafungua Instagram. Sasa hivi nitafungua WhatsApp au nitaangalia miss calls na nini basi. Hainisumbui tena. Sasa siku moja nimesoma hizi juzi juzi tu, jamaa anazungumzia haki na nini, wajibu, kaandika vizuri, na unajua watu siku hizi wanajua kuandika sababu wana shule. Mifano mingi sana.
Nikatamani nimwambie pale, lakini nikasema miaka fulani nyinyi wote mliopo hapa, kwa sababu sijui kama kuna mtu rika langu hapa, wote mlikuwa wadogo sana au hamjazaliwa. Hii nchi ilipita katika changamoto nyingi sana za kiuchumi. Hizi mnazosema sasa hivi tatizo la ajira, tofauti na kipindi ambacho mimi naanza kupata akili. Kwa sababu mimi kama nilivyowaambia, mpaka mwaka 85 na miaka 10 niko standard 4 pale Bunge, na nilikuwa najua baya na zuri. Siyajui kwa ukubwa huo, lakini nilikuwa nayaona 84, 85. Unajua mtoto wa miaka 9, miaka 10 anaweka kumbukumbu. Mimi nishaishuhudia nchi hii, Kariakoo kwetu, mji huu, watu wanapanga foleni ya mawe kusubiria mchele. Sio mchele tena, sembe, na sio sembe, dona, na sio dona, unga wa njano. Familia inakutuma kachukue jiwe, unatanguliza jiwe, uwai foleni ya kupata kilo 1 ya dona, kupata robo kilo ya sukari, mnagombea. Kuna mtu mmoja alifariki pale Kariakoo, historia inajulikana, watu wengi wa Kariakoo wanajua. Katika kugombea ili kuweka foleni, yule jamaa kaja jiwe lake katangulia, akampiga kichwa kafa. Kesi mashuhuri ilikuwa. Sisi tunasoma Mbeya, mimi nimesoma miaka 4 pale Chimala, sijala ubwabwa isipokuwa graduation. Kila graduation ndio miaka 4 graduation tu. Zama zilipita ngumu sana. Sasa hivi unaambiwa 90% sio ya ngapi watu wana umeme, 95 sio na nini. Dar es Salaam pale Ilala, pale Ilala wala msende mbali, Buguruni, Magomeni, Kiza, watu watumia vibatari 30 to 40 years back. Lakini haki haikudaiwa kwa maandamano. Watu waliweka amani yao ni bora zaidi kuliko haki ya kudai mkate. Mkate huu hamna madukani, hakuna. Kuna kiwanda kimoja kilikuwa kinatengeneza mikate ya Siha inaitwa Nepal, Tunisia, Egypt waliandamana kwa sababu ya mkate. Sisi tulipita kipindi hatuna mkate, hatuna sukari, hatuna unga, hatuna chochote. Lakini watu waliweka amani juu ya haki. Kumpa mwananchi wa kawaida mkate, unga, sukari, maji safi na salama ni haki. Haki ya serikali. Hakuna watu walioandamana. Kizazi kile kilisema amani ni first priority. Sasa hivi changamoto za ajira ni za dunia. Mnambebesha mtu lawama kwa tatizo la kidunia. Na mnasema hii ndio maana sababu ya manda akwe. Mnaandamana alafu baadaye sawa. Unaandamana unaenda kuchoma kituo cha watu cha mafuta. Bado unatetea haki. Tukisema mnaambiwa si machawa sisi. Aseme nani? Ndio vijana wetu wanaogopa. Unajua shida iliyokuwepo? Wanasiasa wengi vijana wanaogopa kutukanwa mitandaoni. Ukisema hizi lugha zangu utatukanwa. Hasa wengi hawa wanasiasa wanaogopa, hawachukui risk. Semeni, kemeeni vijana wenzenu, waambieni. Nazungumzia Kariakoo. Kariakoo tutaihifadhi amani yetu bila kuathiri haki za wengine. Mimi nimewapa mfano hai, waulizeni wazazi wenu. Nyie mlikuwa wadogo, wengine hamjazaliwa. Hapa tumekula ugali unaitwa wa njano, yale mahindi inasemekana ni kwa ajili ya farasi.
Marekani tukapewa msaada ya njano, yani ule unga ugali sio wa mweupe, njano. Hakuandamana mtu kwa kusadai haki ya unga. Sukari hakuna, zikawa zinauzwa sukari guru. Hizi sukari guru hizi zilikuwa mali. Wakenya wale walikuwa wanatucheka, tunakata matairi ya magari. Ni bwana, mlikuwa wadogo, lakini nataka lazima mjue tulipotoka. Matairi likichoka linakatwa, ndio kanda mbili. Haya matairi ya magari yanachongwa, haya ndio tunavaa. Wakenya wanasema nchi gani, wanaulizana inayovaa matairi ya magari kwenye misamiati yao? Tanzania. Tena anaenda kusema Rais Uhuru nani, Mzee Kenyatta alisema akiwa president, akifanyia dhihaka, tulivaa, lakini hakuandamana mtu. Matairi ya magari ndugu zangu, tushavaa katika taifa hili. Hao wengine wanaosema habari ya haki walikuwepo. Nani aliandamana? Nani alitoka kuandamana kusema bwana, nchi sasa hivi mafuta hakuna kwenye vituo, magari yanakwenda kwa zamu kuchukua mafuta ya kupakia kwenye. Ndio baba yangu alikuwa na 504 yake, unaambiwa kwa wiki unapata mafuta mara mbili, lita 10 10, ukichukua leo Jumanne mpaka Jumamosi. Ndio nani alidai haki ya mafuta? Nani? Kuna kitu chini kudaiwa haki kuliko chakula? Hatukuwa nacho. Lakini wastaarabu wa wakati ule, vijana wa wakati ule, wazee wa wakati ule walisema hili nalo litapita. Tunapita katika changamoto nyingi, shida hatusemi. Wanasiasa wetu wanaogopa kukumbusha hii, unaweza ukakumbusha baadaye ukatukanwa. Mimi kwanza kutukanwa kwangu ni raha, ni udi. Unanipakaza, unanitukana matusi, unanitukana sasa hivi dakika mbili kuna lingine linatokea. Hasa hawa wanasiasa wetu, hasa hawa vijana, anaogopa image yangu. Image gani wewe? Image ipi wewe? Image anatukana rais, unakaa kimya unazungumza image yako binafsi. Yaani badala ya kutoka kumtetea rais unazungumzia unajua mimi sipigi suti bwana, sio sawa hivi, waache bora tuachie wenyewe. Alafu wewe ni kada wa Chama cha Mapinduzi, wewe ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, labda umepata ubunge au diwani, rais anatukana, umekaa kimya. Sorry bwana. Sisi wengine acha tuone. Kama mimi nahitaji uchawa nini? Mimi nahitaji uchawa. Mimi nimeshinda udiwani. Uchawa nini sasa? Mimi uchawa nini? Naishi maisha yangu eh? Kwa wakati mwingine wanaogopa utaitwa chawa, kwa sababu hata hapa mkimaliza history nyie wote mashahidi, naenda kutukanwa kweli kweli, kila aina ya tusi, chawa, matusi ya kila aina, lakini napungukiwa nini? Yaani unaenda kumtukana Haji, anapungukiwa nini? Kwa sababu matusi yale, ushasikia mtu kafa kwa sababu katukanwa. Kila siku nawauliza, wacheni. Lakini kiukweli, mdogo wangu, swali lako linajibika kwamba haki lazima itanguliwe na wajibu. Bila wajibu hakuna haki, na nimekupa mifano hai. Kamuulize mzee wako, tafuta majirani watu wazima wanaoijua Tanzania, waambie bwana, eti miaka 80 ilikuwaje? Ilikuwaje? Wewe waambie tu 80s. 80s mpaka 85, 86, 87 ikabadilishwa sera za kiuchumi, tukaanza sasa kuleta bidhaa. Sasa sera ikabadilika, tukatoka huko, akaingia mzee Mkapa, naye akaja na sera ya ubinafsishaji, akaja mzee Kikwete. Lakini tushapita kipindi very tough. Pale nyumbani zamani, wakati sisi wadogo, Idi, sikukuu ya Idi ndio siku ambao labda mnakula chakula kizuri. Ubwabwa unapikwa na mchele mmoja unaitwa kitumbo. Kaulizeni watu, fasalu ahlu dhikri, nendeni mkawaulize wenye kujua. Mchele unaitwa kitumbo, Ule mchele umesimama namna hivi, ukipikwa unaumuka wenye unakuja juu. Ndio unga wa ngano chapati, unga ule unaitwa unga wa ata, unanata ule unga, chapati ile unakula huko unajificha pekee unatoa. Ndio tumepita kipindi hicho, hakuandamana mtu kudai chakula, kudai hataki hata. Sasa hivi miunga iko Bakhresa, haya moho ya kila aina. Nazungumza maneno jamani, nazungumza maneno. Maji yale, maji ya kunywa, tope lile mnalichuja. Mimi nimekunywa maji haya, mimi nimekunywa. Napelekwa kusoma boarding kule, hamna umeme. Nimesoma 4 years Kibatari Chemli, ugali asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi linatengenezwa lile pipa na adhana shahidi inanishuhudia, pipa kubwa la maji ya moto. Unachukua kikombe chako, unachukua maji, kama una sukari na vimajani. Nje kuna mama wa vijijini wanaleta vitumbua. Nimeishi hayo maisha. Ugali miaka 4, waulizana Osman Chimala sekondari. Tena sio ugali na maharage, maharage mboga ya maana, makabichi yale yanachomolewa namna hivi. Makabichi yanachomolewa yanachemshwa. Siku moja mtu wangu mmoja alikuwa anasoma fedha. Mimi baba nataka nihame shule. Nikamwambia kwa nini? Kila siku kuku ni bado kidogo nimpe kibao. Mimi nimesoma miaka yote mpaka maliza Mzumbe sijala kuku shule. Yeye anakuambia kuku wamechoka. Generation hii ndio inaoandamana. Hii ndio generation ambayo inaandamana, inataka maisha mazuri, ambayo shuleni wanapewa kuku kila siku. Unauliza swali lingine kuhusu
Mgeni rasmi kwenye uzinduzi.
tarehe 12. Wallahi sijapanga. Wewe unataka awe nani?
Mimi unanipa nafasi? Ningependa mgeni rasmi awe waziri Mheshimiwa Mwana FA, ikikupendeza.
Sawa, basi imepita hiyo. Yeye rafiki yangu nitampigia, nitaambia na hii swali lako, jibu lako litakuwa ndio mwaliko wake.
Ndio. Asante sana, nashukuru sana.
Basi atakuja yeye Hamisi Mwinjuma.
Nashukuru sana.
Inshallah. Naam.
Nina swali.
Swali lingine lipo?
Yes.
Na
Manara TV. Kwanza hongera kwa kuteuliwa kuwa diwani wa kata ya Kariakoo. Tunaomba kufahamu pengine umeplani kufanya nini kwenye sekta ya michezo kwa upande wa kata ya Kariakoo, lakini pia tunakufahamu wewe ni mwanachama hai wa klabu ya wananchi Young Africans. Kuelekea mchezo wenu wa kwanza wa hatua ya makundi ambao mtacheza Jumamosi hii pale New Amaan Complex, ni kama baadhi ya mashabiki tayari wameanza kuikatia tamaa kulingana na wapinzani ambao mmepangiwa nao. Lakini si mara ya kwanza kwa Yanga kuanza vibaya na kufanya vizuri katika hatua za mbeleni. Pengine neno lako kwa mashabiki wenzako kuelekea kwenye mchezo huo.
kwanza nataka hapa nataka mjue hili jambo, lazima mlijue. Mimi naongoza kata ya Kariakoo. Baada ya kata, katika structure kuna kitu kinaitwa tarafa. Yanga iko kwenye kata ya Jangwani, Simba iko kata ya Kariakoo, lakini zote mbili ziko tarafa ya Kariakoo. Kwa hata Yanga iko kwenye tarafa yangu ya Kariakoo na Simba iko tarafa yangu. Zote nazitakia kila la kheri. Yanga wanapita katika transaction period. Sijui kama watatoboa au la, lakini niwaambie hiki kipindi ambacho wanapitia Yanga, Simba walipitia, na Simba nao wako katika, hawako yani wote bado, kwa sababu makundi haya ni magumu. Hebu tusubiri, lakini Yanga atashinda hii mechi, Simba atashinda hii mechi. Ni vipindi tu vifupi ambavyo mnapitia. Wagiriki wanasema transrura rurura, mnapitia tu vipindi fulani vigumgumu, lakini Yanga timu yao nzuri, timu yao nzuri. Nimeliona ile striker pale mbele hatari. Simba nalo anadude pale mbele hatari.
Kwa hiyo tuwatakie kila la heri. Swala la Kariakoo, swala kwenye sekta ya michezo, nafikiria mbele ya safari. Pale kuna Pan Africa, tarafa Kariakoo, kuna Red Star, kuna Cosmo. Nishaanza kuchomeka chomeka, kwa nini tusiwe na timu moja very strong huko mbele ya safari itakaobeba image ya Kariakoo kamili? Lakini tayari tuna Yanga na Simba, ingawa hizi ni za kitaifa zaidi. Maana hamna kitu najifaharisha, natoka kata ambayo Simba ipo, tarafa ambayo Yanga ipo, sio mchezo hiyo. Swali la mwisho jamani, saa 7 hii.
Sorry, naomba nijiintroduce once again. Naitwa Clay Venus Balama, ni mwanachuo wa Chuo Kikuu cha Tumaini, pale pia ni mtangazaji wa media huru ya Mega Media Tanzania. This is aside kuhusu ndoa.
Ndoa?
Na tutarajie tena tutapiga ngoma tena au imefika mwisho?
Aha.
Kwa ufupi sana.
Haya, mmepata swali watu wa udaku. Sasa mimi Muislamu lazima achana na mambo ya udiwani. Alafu hapa kingine nataka nikiweke vizuri sana. Ndugu zangu, mnaweza mkanisaidia msiniite mheshimiwa? Yaani naomba hii mambo ya uheshimiwa baadaye inakuzoea. Ukikosa siku moja unaona kama vile watu wakikuta jina wanakudharau. Niwaombe katika kunitambulisha kokote pale, pamoja najua kisheria diwani na mbunge ni waheshimiwa, mimi ningeomba walau yani ibaki labda katika level ya vikao, lakini huku mtaani ningebaki na Haji kuliko kuitwa mheshimiwa. Sije ikanipandisha siku moja makwapa na mabega. Kwa hiyo ningetamani msitumie neno mheshimiwa mnaponitambulisha, mtumie ndugu Haji Manara au vote vile, na enjoy zaidi. Yani hata familia yangu na wakata zao wananitania mheshimiwa, naambia sasa sasa sasa. Sio kwamba sitambui haki za kikatiba za kuitwa mheshimiwa, lakini najua baadaye ikikuingia raha ya kuitwa mheshimiwa. Sasa sitamani. Kwa hiyo waandishi na nyinyi mnaweza mkanisaidia. Swala la kuoa nitaoa. Mimi kwanza Muislamu, siwezi kukaa bila mke, lakini kwa nafasi yangu, lakini lazima niwe na utulivu. Sisi wengine tumepata changamoto nyingi kwenye ndoa, watu wengi hawazijui kwa sababu hatujasema. Nalaumiwa au nafanya hiki, anaoa sana, lakini hawajui changamoto tulizopitia. Na sina wajibu wa kumwambia kila mtu. Kwa hiyo naacha, ila nitaoa. Kwa hiyo lazima sasa nifanye kule kwenye siasa na lugha zao upembuzi, si upembuzi yakinifu kwa mke nitakayemuoa. Na inshallah nitamuomba Mwenyezi Mungu anijalie mke wa kheri, lakini nitaoa. Lini? Siwezi kusema. Naendelea kufanya upembuzi. Dada zetu wako wengi hawa, na wanahitaji stara. Watoto wazuri siku hizi wanazaliwa, lakini utaoa tu. Lazima uchague kweli kweli, na sio uchague uzuri, sifa za ziada ziwepo. Taoa na waahidi. Nipeni subira. Mwaka huu kidogo kipaumbele changu ni Kariakoo. Kama Kariakoo ina kipaumbele kuliko mke kwa sasa. Sawa? Nadhani nimemaliza. Asanteni. Ha?